Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana hapa tunazungumza stories za kiburudani ambazo zimetokea katika viunga mbalimbali vya kiburudani kutoka hapa nyumbani Tanzania. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abubakri. Ukidondoka pale Instagram unanipata Abubakari_J_Juma. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media, bila kusahau mjini YouTube Cawabe Media, utakuwa umetisha zaidi, au sio bana? So story kubwa ambayo niliyoko nayo hapa mezani ni kuhusiana na Harmonize Bombo Clat, anakwambia asa nataka wajue unanipenda niite baby, baby wangu. Tunaelewa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii wachache kutoka hapa nchini Tanzania ambao wana album nyingi na tayari album ambazo ametoa mpaka time hapa takriban album ya 5. So leo hii ametutangazia kuja na album yake ya 6 ambayo ameipa jina la 31, yani akimaanisha kwamba namba 31, 31, 31. Katika hiyo album yake ya 6 tunaelewa kwamba nyuma huko alishafanya album zingine 5, album kama Afro East, High School, Visit Bongo, au sio bana, Made for Us, mziki wa mama, zote hizo kwa ni album ambazo zimemtambulisha Harmonize na mashabiki walizipokea kwa ukubwa zaidi, au sio bana? So kupitia ili hapa ambalo anakwenda kulifanya Harmonize kuachia album yake ya 6, anauonesha pia ukomavu wake wa kimuziki uko wapi, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava pia wamekuwa waoga sana kwenye kutoa album. Tunaelewa unapotoa album kuna vitu lazima urisk, like pia budget pia unatakiwa uiandae ndefu ya kuipush hiyo album, lakini pia wasanii wengi huwa wana matarajio ya kwamba anapotoa album basi album yake itamlipa. Sometime huwa album zinakuwa hazilipi and then msanii anakuwa anapata mawazo kwa nini album yake haijamlipa kama inavyotakiwa. So wasanii wengi sana wanaogopa pia kutoa album kwa sababu hiyo. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo wanaogopa, lakini pia sababu nyingine ambayo wasanii wanaogopa kutoa album ni kutokana na kwamba jinsi ambavyo game kwa time hapa ilivyo, kwa time hapa game ilivyo, mashabiki wenyewe tu hawapendi kusikiliza mziki wa aina moja kwa muda mrefu, yani mziki wa mtu mmoja kwa muda mrefu. Let me say una ngoma 10 umeziachia album yako, au sasa shabiki anaona jau sana kusikiliza ngoma zote 10 kwenye album yako, lakini ukiachia ngoma moja shabiki anaweza akairudia ile ngoma mara nyingi kuliko ukiachia album ya ngoma 10, ngoma 12, ngoma 9. Watu wanakuwa wanaogopa kusikiliza ngoma nyingi za mtu mmoja, lakini ukija na ngoma moja watu wanasema big up sana. So tumeona pia wasanii wengi wanakuwa ni waoga sana kwenye kutoa album na vitu kama hivyo, lakini Harmonize anauonesha umwamba wake uko wapi, na hii ni moja kati ya sehemu ambayo Harmonize anataka kuijenga legacy yake, kwamba anasema da, ukimzungumzia Harmonize unasema da, Harmonize ni moja kati ya msanii wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa kutoa album nyingi kwenye muziki wake, na ndio maana tangia atoke kwenye label ya WCB kila mwaka amekuwa anaachia album. Mwaka wa 2020 ameachia album, 2021, 2022, 2023, 2024 na huu mwaka wa 2025 anakwenda kuachia album. So anaonesha pia anataka kuijenga legacy yake kwa wapi, hana masiara. Mimi nimpongeze, nimpe hongera kubwa Harmonize kwa kuja na kitu kama hicho. Kila mwaka kuja na album, anaonesha kwamba yuko serious na muziki wake. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema kutoka kwa Harmonize ni kitu kimoja. Harmonize time hapa anajiita Grammy winner, Grammy Gang. Grammy Gang tuliona pia alianza kuitizi Grammy muda mrefu sana, hata pia ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa mwaka jana pia kwenye moja kati ya mahojiano na habari alisema kwamba nyimbo yako haiwezi kwenda Grammy kwa kuimba tu nyimbo za kusalimia salimia, yani kwa kuimba tu kusalimia salimia. Yani tupa kidogo kule upande wa pili ile Komasava alitupa kwa Diamond Platnumz. So kutokea pale Harmonize akasema kwamba yeye anaanza kujiita Grammy. Kutokea siku hiyo tunamwona anajiita Grammy Grammy na vitu kama hivyo. So time hapa pia juzi kati tu hapo Konde Gang wamepost kupita kwenye kurasa yao ya Instagram wakimpa hongera meneja wake na Harmonize, namzungumzia George Beke, meneja wa kimataifa wa Harmonize, kwa kuweza kuchaguliwa kuwa memba wa tuzo za Grammy kwa mwaka wa 2025, Grammy Class kwa mwaka wa 2025. Naweza kusema pia hii ni moja kati ya hatua ambayo kama atatoa mziki mzuri inaweza ikasababisha pia Harmonize kwa namna moja kuisogelea karibu Grammy, labda kuwa nominated, japokuwa sio kazi rahisi msanii mpaka kwenda kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Na naweza kusema kwamba tulikuwa tunampigia sana kelele Harmonize, tunahitaji kuwa na mtu ambaye Ana usimamizi mzuri kimataifa. Sasa hivi alitutambulishia tangia ilikuwa ni mwezi wa 4 vile, kitu kama hicho, mwezi wa 4 alitutambulishia Geo Beki kwamba ndio meneja wake rasmi kabisa wa kimataifa. Nadhani pia amechukua pia ujuzi, pia amechukua somo pia kutoka kwa Diamond pia. Diamond tunaona ana meneja wengi, lakini kwa time hapa meneja mkuu naweza kusema hivyo ni Sallam SK ambaye ana role sana na Diamond Platnumz. Kuna kina Babu Tale, Mkubwa Fella, usio bana. So ni kama vile Harmonize amechukua ujuzi pia kwa Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba anaiweka bendera ya Tanzania mabegani, anaiweka bendera ya Tanzania mbele. Tuje hapa, Harmonize kuwa na meneja wa kimataifa pia inaweza ikasababisha Harmonize kuwa nominated kwenye tuzo Grammy ama kuzikaribia tu tuzo Grammy, kwa sababu huyu George Beke ni moja kati ya mtu mkubwa sana hapa barani Afrika ambaye anauelewa zaidi na music na alishawahi pia kufanya kazi pia na Burna Boy, Mr Eazi, wasanii wakubwa hapa barani Afrika. So big up sana kwa Harmonize kwa kuweza kuhakikisha kwamba ana timu ambayo inahakikisha kwamba anaenda mbele zaidi na anafanya vizuri zaidi kwenye muziki wake ambao anaufanya, au sio bana? So lakini kitu kingine ambacho mimi nataka kusema kutoka kwa Harmonize, nimeona pia nilikuwa napita moja kati ya page ya habari pia nimepita leo mitandaoni, ukisoma comment za watu, watu wanalalamika kwamba Harmonize melody ni ile ile, anabadilisha kidogo tu lakini melody ni ile ile kwa kile kipande ambacho alichokitease jana alikitease kwenye Insta story yake, then mpaka leo pia amekitease kidogo, I wanna see for high sijui nini na nini. Watu wanalalamika kwamba melody ni ile ile. Hapana, Harmonize ni mtu ambaye anautafuta upekee, kwa sababu kila msanii anautafuta upekee wake uko wapi. Leo hii ukimzungumzia mtu kama Diamond, yeye kashautafuta upekee wake bwana, nishaupata tayari. So Harmonize ni bado mtu ambaye anaendelea kuutafuta upekee wake uko wapi. So mi sidhani kwamba watu wanavyosema kwamba ni kama vile ni kama akapunguza ladha ama akapungua ladha. Hapana, ni mtu ambaye anawalisha ama anawapa mashabiki kile kitu ambacho wanachotaka, na ndio maana watu leo hii mara nyingi sana huwa wana pay attention sana kusikiliza. So kama ataachia album yake kwa mwaka huu, mimi nachoomba tu kwa Harmonize ni kitu kimoja, kwamba tumekuwa tunamlalamikia sana kuhusiana na masuala ya promotion. Amekuwa mzito sana kufanya promotion, na tunaelewa kwa time hapa promotion ndo kila kitu kwenye game la muziki kwa sasa, kutokana na mitandao ya kijamii ilivyoingia. Bila promotion kazi haiendi kwenda popote, au sio bana? So mimi nachomuomba Harmonize kwamba hakikisha kwamba anaandaa bajeti ya promotion kwa ajili ya kuipush album yake kipindi ambapo anatoa, kwa sababu tukirejelea kwa mwaka huu Harmonize ametoa baadhi ya magoma kadhaa ambayo yeye mwenyewe alitarajia labda kufanya ukubwa, yani kuwa makubwa, lakini hayakuwa ukubwa kiasi hicho. Ngoma kama X ile alitoa mwaka huu pia, na nikasema X wangu ana enjoy, na nikasema anapata raha. Ilikuwa ni kama ngoma ya upepo tu ametoa, then baada ya siku kadhaa tu ikakata, au sio? Yaani kuna ngoma ambazo mwaka huu amezitoa Harmonize lakini hakuwa na utayari ule. Ngoma kama Final akiwa na Miri Ben Ari, moja kati ya mpiga violinist mkubwa pale Marekani ambaye pia ni ana utaifa pia na Israel, Marekani na Israel. Namzungumzia Miri Ben Ari, lakini ngoma haikwenda popote. Lakini huyu Miri Ben Ari aishai pia kufanya kazi na Diamond Platnumz, kama unanipenda sana umaarufu weka mbali, ile baila baila. So Harmonize hapo ndo anapofeli tu. Sometimes huwa anaachia ngoma ambazo sioni kama zina ulazima wa kuachiwa, then pia promotion inakuwa ni finyu sana. So tunahitaji kumuona akifanya promotion kubwa especially kwenye hii album kwa ajili ya kuipush zaidi album yake iende mbele zaidi. Na tunaelewa kwamba kuachia magoma mengi ni mtiti sana, kwa sababu unaweza ukaachia magoma mengi na akafeli. Moja kati ya mahojiano ambayo Diamond Platnumz aliwahi kufanya kwa siku za hivi karibuni na Billboard, alisema kwamba anaogopa kutoa album kwa sababu nyimbo zake zingine zitakuwa hazisikilizwi. Tunaelewa kwamba ukitoa album kama nilivyosema hapo, una risk. Unaweza ukatoa album and then nyimbo zisikilizwe, ikatoka tu nyimbo moja ikasikilizwa. Tuna mifano ya wasanii kadhaa ambao wametoa album juzi kati tu hapo, wametoa album lakini album zao hazikufanya vizuri. Nyimbo mbili tu zimeenda, lakini nyimbo zingine zote hazijaenda. So time hii hapa pia hakikisha kwamba Afanye promotion ya maana kipindi ambapo anaachia album, ngoma zinakwenda kubasti, kwa sababu ukifanya promotion kama kwanza, ukifanya promotion kama mtu anataka kama ngoma yako akiwa haipendi, lakini kila siku akipita anasikiliza bwana, anaisikia, anapita labda TikTok anaisikia, anapita Instagram anaisikia, sijui anapita wapi anaisikia, yani kila kona anapita anaisikia. Huwa sometimes tuna ule moyo, ngoja nikaisikiliza, naenda kusikiliza mpaka mwisho, unakuta mtu naye amemwingia moyoni. So promotion pia inasaidia kuboost kazi za msanii kwenda mbali zaidi. So big time to kwa Harmonize, anawakilisha vizuri kabisa, anafanya poa sana. Mimi natarajia pia kuona hii album yake ambayo atakaachia itakwenda pia hata kuteuliwa tu labda kama ilivyoteuliwa ile album yake ya Visit Bongo kuwa album bora ya mwaka kwa nchini Tanzania, na ile moja kati ya peji kubwa ya entertainment, nazungumzia Not Just Talk ya pale nchini Nigeria, ilitaja Visit Bongo kama album bora ya mwaka kwa 2023. So nategemea pia album ambayo atakwenda kuitoa inaweza pia ikawania kwenye tuzo mbalimbali like TMA, Tanzania Music Awards, na tuzo zingine huko MTV EMA kama itawezekana, pia Afrima, Magrammy kama itawezekana huko, au sio bana, Trace Awards, kote huko itakuwa vizuri sana. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Fred X, tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri. Ukidondoka pale Instagram unanipata Abubakari_J_Juma.